Hata kama sijui chochote, lakini kwa nini uidhinishe peke yako? Yaani watu waje wakague kampuni na taarifa hizo wewe unazo, lakini hujaniambia chochote. Sikia nikwambie kitu Derrick. Huko kuendesha kwako kampuni kihisia, eti kisa unatoka na mimi. My dear, mimi sikupendi. Sikuhitaji Derrick. Na nilishakwambia kwa sasa tuangalie jinsi gani tunaweza kuiendesha kampuni. Alafu kingine, kuanzia leo Genius atakuwa msaidizi wako. Kuanzia sasa utakuwa unashirikiana na Genius kwenye kila jambo linalohusu hii kampuni. Genius, kuanzia sasa hivi wewe ni mkurugenzi msaidizi wa hii kampuni. You're welcome, my future husband.
Sawa madam. Oh, sorry bosi. Sisi ni nani tupinge? Ingawa wewe ndio umebaki mkurugenzi wa ofisi hii na umebaki bosi mkubwa katika ofisi ya Bhailam.
Derrick, stop talking nonsense. Leo Jumatano, ila kuanzia Jumatatu Genius ndo ataanza majukumu yake kama mkurugenzi wa kampuni. Hizi siku mbili sisi tunaenda vacation, so kila mtu angeendelea na majukumu yake.
Samahani madam. Mr. Silva alihitaji kuzungumza na wewe.
Okay, mwambie niko huko namsubiria.
Mume wangu bwana.
Mbona umefurahi sana?
Yaani hadi naona aibu.
Sasa unamwonea aibu mumeo kweli? Hmm?
Mume wangu, yaani natamani kila siku iwe hivi.
Hmm.
Yaani unajua nimefurahi.
Mama Chiku, unajua hata mimi napenda maisha ya namna hii. Lakini inatokeaga tu migongano hapa na pale. Binadamu anasema hakuna aliye mkamilifu.
Kweli mume wangu.
Lakini tambua kwa wewe ndo mke wangu, wewe ndo kioo changu yani. Yaani rangi yako hii. Hata kuwe na kiza cha aina gani yani, nikifanya vitu kwenye sura yako najiona.
Usiseme hivyo bwana.
Unadhani Masia?
Cheers, no. Kunyesha. Na mimi.
Acha ninenepe. Sasa kuna kitu kimoja. Hizi nywele hizi. Hiyo sijazipenda sana. Yaani zimeotea otea humu nini. Kwa hiyo leo jioni leo nitakupa pesa ya kutosha ili zikang'ae. Uonekane yes. Yule ni mke wa mzee Simba. Mzee wa misafara ya kwenda Kongo na kurudi.
Nakupenda sana mume wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Yaani najua wewe ndio furaha yangu.
Unizidi mimi.
Usione nifanyia fanyia kunikera.
Oh. Bosi. Oh. Sawa sawa, nimekuelewa, hakuna shida. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Si hapo ofisini eh? Ah, sawa. Mke wangu.
Mume wangu usiondoke bwana.
Hapana, bosi aniita ofisini na kama nilivyokuambia leo jioni nikija hapa nitakupa hela kwa ajili ya kurekebisha hizi nywele zako. Sasa ngoja nikafanye kazi nipate hela, sawa?
Sawa mume wangu.
Usijali.
Nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Na hii juisi utampa chakaramu wako Chiku akiamka huko ndani.
Haya, asante.
Haya haya.
Hatimaye umefika kipenzi changu. Nikuahidi tu siku ya leo nataka nikupe mapenzi ambayo utafurahia katika maisha yako na utasahau kila mwanaume ambaye ulishawahi kuwa naye. Nataka nikupe sex ambayo iko soft and sweet. Nataka nikupe sex ambayo ni tamu. Na hakikisha kwa hiki nitakachokupa leo utaenda kudai talaka kwa mumeo ili tu ubaki na mimi. Nakupenda sana kipenzi changu. You are my everything. You are queen of my heart. You are my goddamn angel.
Nilipata taarifa kuwa yule binti ambaye ulikuwa unatembea naye mjini Kibena amefariki kwa kile kitendo ambacho nimemfanyia, na yote kwa sababu yako Bashiru, kunidharau, kutokuniheshimu, kutokunipa heshima mimi kama mke wako. Hivi si ndio wewe tukiwa kwenye uwanja wa kutoana jasho unanisifia, wanaambia mimi ni fundi kila, kumbe unanizeveza, si ndio? Mimi siwezi kudai talaka kwako, ila nakuhakikishia kila mwanamke ambaye atakusogelea utamfanya kitu kibaya. Acha nisahau. Nakupenda mume wangu.
Yule boda yangu usiwe na wasiwasi.
Okay, sawa. Unajua yani umecheza kama Pele. Yaani ile simu yako pale ni kubwa zima kweli, kana bwana simu ya bosi saizi nimeitwa. Kafurahi. Yaani kama midfield kwa hapa Tanzania kufanyisha na Clatous Chota Chama, unajua kuchezesha timu hatari yale. Ehe. Niambie.
Yaani hapa nimekuja chap. Maana si unajua ile jinga limeenda kazini.
Mhm.
Sasa hapa mpenzi wangu, Nataka twende tukaenjoy tu. Alafu baby, mimi na shida 50,000 tu.
Usiwaze kuhusu hata mimi mwenyewe hapa leo yani nina haraka.
Nataka twende nikakupe kimoja cha fasta fasta cha njiwa ili ni mwa yule jinga. Unanielewa?
Maeneo yetu yale yale mapolini, si ndio?
Eh. Kumbe unaelewa.
Sasa yule
Nitakupigia.
Ah, basi poa poa, hamna shida.
Kaka. Kamza. Kaka. Bado una pombe kichwani au?
Ah, nitoka muda sana. Sema uchovu uchovu kidogo. Unajua hii kazi ngumu kidogo.
Yaani sasa hivi unaonekana mstaarabu hapo ulipo. Kaka, wewe unitakii mema. Unanitakia mabaya. Yaani wewe nia yako kumteketeza mwanangu. Na sio kumteketeza, unataka kuniulia mwanangu. Sivyo tulivyoagana hivi kaka. Tuliagana hivi? Tuliagana kwamba umsaidie mtoto aache pombe. Lakini wewe leo unazidi kumkandamiza. Kaka, unifanyie mazuri kabisa. Haya ni mabaya. Na unajua kabisa, unajua maisha ya Shabani yalivyo. Yeye kwake pombe ndo kama kapu au sijui beseni, sijui ile lile pombe inavyopikwa kiwandani. Wewe ndio unazidi kumjazia machupa, unazidi kumjazia nini? Hapo unabomoa au unajenga? Kwa hiyo unataka kunikomoa eh? Umekuja hapa kunikomoa mimi. Nashukuru, asante. Asante kwa hili unalolifanyia.
Unajua wewe, unasikia dada nikwambie kitu. Ndio uzuri. Unajua kwenye vita lazima tuhakikishe angalau hata wawili watatu wamerudi. Sio wote ndio wanakufa. Unanielewa vizuri eh? Mimi mbinu naitumia hapa ndio uzuri. Hii mbinu naitumia mimi. Hii mbinu ndio mbinu ya kivita. Hii mbinu niliitumia leo, juzi na jana. Hii mbinu na ndio mbinu ambaye inatakiwa tumkomboe Bwana Shabani. Mimi nafanya naye mbinu hii na nataka nijue kitu kimoja. Kwanza nataka ujue kitu kimoja. Nataka kwanza nimvute. Unanielewa vizuri eh? Namvuta, yani kama tunashirikiana, anione kama mshirika. Mimi sio mshirika. Mimi ni mtu mamluki. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namfanya vile namvuta, ndio uzuri. Ili ajae kwenye dishi kama pishi la mchele. Alafu ile ndo nakwenda nampachikia mzigo. Kiulaini kabisa amekushne.
Angalia, usije ukamjaza kama pishi la mchele, alafu akamwagika, alafu ikateketea kabisa. Sana.
Wewe usiwe kiburi. Mimi ninavyokuambia ndio vitu vya msingi. Hii kazi sisi kitambo, elektroniki. Lazima umvute mtu kwa ishara. Ajue kabisa huyu tuko pamoja. Unamvuta yule, unamvuta, unamjaza kwenye site mila, kwenye lens unampiga long shot, unampachika, biashara imekwisha. Tatizo liko wapi? Mbona hatuaminiani? Mbona hatuaminiani vipi? Vipi?
Ujio wangu umekuwa surprise sana kwenu. Anyways, mpaka sasa sijaiona pesa ikiingia kwenye akaunti yangu. Genius, Egi, tumeipambania sana kampuni. Nimewachekecha hadi bodi ya wakurugenzi. But Mpaka sasa hivi sijaiona milioni 30 yangu. Hivi mnajua kwamba kwenye vikao vyote hivi hapa tulivyokuwa tunavifanya nilikuwa na rekodi? Yeah, nilikuwa na rekodi. I have proof kwamba nyinyi ndio mmesababisha Bhailam kuipoteza hii kampuni. And what if nikiamua nikaungana na Bhailam nikauchukua ushahidi huo nikaenda nao mahakamani? Who will lose? So kila mwamba ngoma huvutia kwake. I see this is the game you guys want to play, right? Kwa hiyo kama mlivyomdhulumu Mr. Bhailam, nataka kucheza na mimi pia. Genius. Eggy. Aha. So, najua tofauti zenu zinazoendelea humu ndani ofisini, especially nyinyi na Mr. Derrick. Alafu huwezi amini mimi wala hata hazinihusu. Kwa sababu najua we all here for money. Hivyo basi nawapa masaa 24 muwe tayari umeshaniingizia milioni 30 yangu ndani ya akaunti yangu. Sawa?
Agi. Agi, naomba unisikilize. Huyu Silva ni wa kumuua tu.
Na vipi kuhusu hizo voice note?
Huyu akifa kila kitu kitakuwa kimekufa. Alafu mamangu, kama nitakuwa nakosea naomba unisamehe. Kwa usalama zaidi, narudia kusema kwa usalama zaidi. Hivi dokumenti ziko hapo ofisini au kuna sehemu umezitunza?
Hapana, hazipo hapa. Mimi ndo najua nilipoziweka, ila kwa sasa ungefix kwanza ili swala la Silva. Ameshanivuruga, sipo sawa baadaye.
Maji ukiyavulia nguo ni sharti uyaoge. Silva, kwa heri ndugu yangu.
Salima kipenzi changu, najua nakuumiza kwa hiki nilichokifanya. Najua nimekuumiza sana, lakini nimefanya kwa sababu sina namna, sina njia nyingine yoyote ya kutukomboa katika hii hali tuliyokuwa nayo. Natamani maisha yetu ya hapa yabadilike, Natamani mke wangu ukae katika hali nzuri, lakini mi siwezi kufanya hizi kazi za kijijini, kazi ngumu, kazi ambazo mi siwezi kuzimudu kabisa. Na ndio maana nafanya haya ninayoyafanya ili kuifanya tu hali yako iwe nzuri. Nisamehe sana mke wangu, nisamehe sana. Hiki tunachokipambania mke wangu,
Mjomba hayupo na maisha hapa nyumbani ni magumu sana sana. Lakini kwa nini Bashiru hakunishirikisha?
naanzia wapi kukushirikisha tena katika swala kama hili?
Sikia basi, fanya juu chini, huyo mwanamke uwe naye, tupate milioni 1 tu, inaweza kutusaidia kwenye kila kitu hapa nyumbani. Japo leo inaniuma, nafanya hivyo lakini mume wangu naumia. Nakupenda mume wangu.
Pasae duriya fir bikam ya ruhi ek habari आसमान को ज़मीं रेनुही हसीना को नहीं डरना है तुम सफर जामिले जामिले एक खबर की जनी मेरे चलते नहीं मंजिले मंजिले रंगते नूर ता एक जन्नती सता मेरे हम नहीं सता है कैसा रंगते नूर ता मेरे जमील को सेता एक जनील को नहा है कैसा।